Yanga yamtega Fiston Mayele. Uongozi wa Yanga ni kama umemtega mshambuliaji wa timu hiyo Fiston Mayele baada ya kutenga kiasi kikubwa cha fedha kuhakikisha nyota huyo anabaki kikosini hapo na haendi RS Berkane anapohitajika. Hivi karibuni tetesi nyingi za usajili zilimhusisha mshambuliaji huyo kuhitajika na RS Berkane ya nchini Morocco anayoichezea aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Tuisila Kisinda. Mayele alijiunga na Yanga mwanzoni mwa msimu huu akitokea AS Vita ya DR Congo, ambapo ameonyesha kiwango kikubwa cha kufunga mabao akiongoza kwa ufungaji ligi kuu bara akiwa nayo 14 sawa na George Mpole wa Geita Gold. Akizungumza na Sport Extra, makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela alisema ni ngumu kwao kukubali kumwachia mshambuliaji wa aina ya Mayele, hivyo wapo tayari kutumia kiwango chochote cha fedha ili wafanikishe malengo yao ya kumbakisha. Aliongeza kuwa kikubwa wanachohitaji ni kuboresha baadhi ya mahitaji yake atakayoyataka ili asiondoke kikosini hapo. Na nukuu, "Tunafahamu umuhimu mkubwa wa michuano ya kimataifa, kama yalivyokuwa malengo yetu ni kufika nusu fainali kimataifa, hivyo ni lazima tuwe kikosi imara kitakachotufikisha huko. Hivyo hatutakubali kumwachia mchezaji yoyote muhimu na tegemeo katika timu yetu kuelekea msimu ujao ambao tunaamini ndio utakuwa wenye mafanikio kwetu. Hivyo hao Berkane watafute mchezaji mwingine, lakini siyo Yanga, kwani hatutakubali kumwachia mchezaji yoyote muhimu akiwemo Mayele na wengineo," alisema Mwakalebela.